Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, katika mwendelezo wetu wa kukumbushana mambo ambayo Mwenyezi Mungu anawaridhia na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo napenda kuwakumbusha kuhusiana na dua ya kuingia chooni na kutoka chooni, sababu nidhamu ya Uislamu na adabu ya Uislamu, mtu akiingia chooni anatakikana aingie kwa nidhamu na adabu, kadhalika kutoka chooni pia kuna adabu yake na nidhamu yake. Kwanza, mtu ambaye anataka kwenda chooni kuingia, basi kwanza anataka aomba dua mlangoni, katika mlango wa choo aombe dua, aseme bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hii ni dua ya kabla kuingia chooni, ukasema bismillahi allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Lakini pia ukiingia chooni, ingia kwa mguu wako wa kushoto, kisha pia uwe umevaa viatu, lakini pia kichwa chako uwe kistiri kwa kukifunika. Kama mwanamume avae kofia, kama mwanamke afunike ushungi au kanga aitane kwenye kichwa chake. Lakini pia vile vile si adabu chooni mtu anapiga story kwenda kuzungumza, sababu kuna baadhi ya watu wanakwenda kuzungumzia simu chooni. Hii si katika adabu na nidhamu ya Uislamu. Lakini pia baada ya kukidhi haja yako unatoka chooni, basi tanguliza mguu wako wa kulia, utangulie na huku unasema ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Hii ni dua utakayosoma baada ya kutoka chooni, ambayo utasema ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, ile maudhi uliokuwa nayo, kero uliokuwa nazo, shida uliokuwa nayo katika tumbo lako, tayari Mungu ashakuondoshea. Unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ukumbusho kwenu nyinyi Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.